Onyesha sura yoyote kwa mwonekano wa nje, lakini mimi natembea kwenye moyo, kwa sababu mimi ndio naye hukumu moyo. Nilisema siku moja nikasema kwamba Mungu hata hukumu dhambi niliyotenda. Unajua watu wanafikiri kwamba Mungu atahukumu dhambi. Mungu kwanza, dhambi, kitu kinaitwa dhambi kwa Mungu hakipo. Hana shughuli na dhambi kwa sababu mwenye kubeba hayo ashahukumiwa. Kwa hiyo dhambi kwake haina maana, ila atauhukumu moyo uliokubali kubeba. Sasa mimi ndo atahukumu moyo wangu, kwa sababu nilijua hii sio, na mimi nikauweka kwenye moyo. Unaona? Kwa hiyo sasa hizo ni siri sasa zinazokaa kwenye mioyo ya watu ambapo hazikutakiwa kukaa. Sitaenda kuhesabiwa kwa nini ulizini, kwa nini ulifanyaje. Mungu hana hiyo kazi ya kufanya. Alishafunga ukurasa huo, basi amemaliza. Ila moyo ndio unamhusu yeye, kwa sababu ni wa kwangu mimi, ambaye mimi mwanadamu na mimi ni mali yake. Kwa hiyo moyo wangu unamhusu yeye. Kwa hiyo swali ndio litakuwa, kwa nini niliyafanya? Hata kwa shetani pia, sio kwamba shetani ataenda kukwambia kwa nini ulizini. Yeye ataenda kutesa moyo wako. Ndio maana unasikia wanalia kule kuzimu. Kinachoteseka ni ule moyo ambaye ndio ulipokea ukachukua kutoka kwa shetani. Mtu akifikiri shetani ni rafiki yake. Sasa akifika kule shetani anakugeuka, maana shetani anamjua Mungu, yeye hana shida, yeye ashahukumiwa na anajua hana tena nini shida. Ukikutana na mtu ambaye amechoka na maisha, yeye anajua tu mimi hapa ni mtu wa kufa tu. Huyu mtu anaweza akafanya kitu chochote kwa sababu hana tegemeo lingine, yeye alishamaliza kuishi. Lakini mtu ambaye bado anataka kuishi atasema usiniletee kesi. Hiyo kesi haitaki kwa sababu gani? Kwa sababu bado anaona ana maisha. Mtu aliyechoka ameshaisha muda wake, anaona tu kabisa kwamba mimi nasubiri kufa, na hata nikifa leo nataka nife. Utamuona anaweza akafanya kitu chochote. Sasa kuna watu ambao katika kuishi walishajikinai wakafika katika hali ya namna hiyo. Sasa shetani ndio huyo. Shetani yeye alishajikinai kwa sababu ashakuwa amefahamu kwamba yeye hana maisha. Anachofanya ni kuhakikisha kwamba sisi tunaenda naye. Kwa hiyo yeye anavyonitesa ama anavyotesa watu kule kuzimu, mioyo ndiyo inayoteseka sasa, kwa sababu moyo ndio ulikuwa mbeba hayo ya kwake. Si Mungu anautaka moyo wangu? Si anasema napajua ukaapo. Anautaka moyo wangu ili moyo wangu umbebe yeye, ili sasa niweze kuyafanya yale ambayo ni ya kwake. Mimi nikachagua kumbeba shetani, nikaanza kutembea na ya kwake. Siku nitafika kule, moyo uliobeba hayo ndio moyo utakuwa unaosikia maumivu. Kelele zote zilizoko kule kuzimu ni mioyo ya watu inapiga makelele, inatamani kutoka pale mahali, lakini haiwezi kutoka. Sasa Mungu anasema na hili kanisa, ninapajua ukaapo. Na Mungu anatujua. Hakuna mwanadamu anayeweza kumficha Mungu moyo. Hapo ndipo mahali sisi tuliookoka twapaswa tufahamu, hata tusihubiriwe ndani ya kanisa kwamba tuache dhambi. Mahubiri ya kuacha dhambi sio ya ndani ya kanisa. Mahubiri ya kuacha dhambi ni ya watu wa nje ambao hawana Yesu, ili waache ndio waingie kwa Yesu. Sasa mahubiri ya kuacha ndani yanahubiriwa ndani ya kanisa kwa sababu ya mioyo iliyobeba shetani, mioyo iliyotaka kumbeba shetani. Ndio maana sasa inabidi kelele hizo ziendelee kupigwa ndani ya kanisa kwamba jamani, mliombeba mdondosheni chini, anawapeleka pabaya. Jamani, mliombeba mdondosheni chini, anawapeleka pabaya. Na watu wakitoka wanaendelea naye, wanaendelea naye. Sasa Mungu anasema mimi napajua unapokaa. Kwa sababu wewe unakaa wapi? Unakaa ndani ya moyo wako. Moyo wako ndio kile ambacho wewe unakitamani ndio kinakaa kwenye moyo. Kwa hiyo Helena anakaa kwenye moyo kutokana na matamanio ya moyo wake. Helena anakaa kwenye moyo kwa sababu matamanio yangu mimi Helena ni kama ni zinaa, moyo wangu utaelekezwa kwenye zinaa. Nitauelekeza, ni mimi ndo na control, nitauelekeza. Kama matamanio yangu mimi Helena ni hiki na kile na kile, nitauelekeza moyo ufanye hicho, ubebe hicho.
Sasa Mungu anajua mahali Helena anakaa. Helena anakaa kwenye moyo wake. Na hapo kwenye moyo, kwa nini Helena anakaa kwenye moyo? Kwa sababu hapo hapo ndio kwenye kituo ambacho yeye anataka akae hapo ili awe na wewe. Wewe na yeye tu kwenye kibao cha moyo wako. Sasa wakati mimi nimembeba shetani nikamweka kwenye kibao cha moyo wangu, ni yeye amekosa nafasi ya kukaa pale. Ndio maana hata hili nimelisema kwenye darasa leo. Ndio maana leo ni sisi tuliookoka, lakini bado sasa hii itabidi nifafanue. Sisi tumeokoka lakini bado tuna kazi ya kutafuta Mungu. Ndio Biblia imesema nitafuteni maadamu napatikana. Nitafuteni maadamu napatikana. Lakini hii sura ninayoizungumzia ya kumtafuta Mungu ni maswali ambayo watu waliookoka wanayo wakiwa ndani ya wokovu. Maswali ambayo tuko nayo na ndani ya wokovu tumekaa, dalili za kuonyesha ya kwamba huyo ambaye tunafikiri tunaye kumbe hatuna. Hatuna kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiki na kile na kile ambacho tunaona kinazunguka ndani yangu. Na kwa sababu hiyo nataka nijue uko wapi. Nataka nijue wewe Yesu ndio kupokea uko wapi. Kwa hiyo ndio safari zinaanza sasa. Mtu atakimbia kule, anafikiri ndio yuko kule. Atakimbia kule, anafikiri yuko kule. Kituo ni wewe. Anapajua ukaapo na anataka wewe umwandalie hicho kituo aje akae na wewe hapo. Atakapokaa na wewe kwenye kituo hicho, ndipo pale utaisikia ile amani inayoitwa amani ya Kristo Yesu ipitayo mambo yote, utaanza kuisikia ndani yako. Mahangaiko ambayo yako ndani yetu sisi kanisa la leo ni kwa sababu kuna mahali hatujafika, na wa kutufikisha hapo hayuko kwenye kituo ili aweze kulifikisha hapo. Sasa kwa sababu hayupo, mimi bado nahangaika, maswali ni mengi, kukosa uhakika na hiki na kile na kile. Kwa hiyo kila siku mtu bado anatafuta. Kwa hiyo natafuta nini? Natafuta matakwa yangu, kwa sababu ndani ya kibao cha moyo wangu nimekaa mwenyewe, na ndio kwenye matakwa yangu nayataka mimi, kile ambacho ninachokitaka mimi. Lakini siku ambayo nitaufungua huo mlango akakaa hapo ndani na mimi, wewe utaelewa tu. Kila kitu kilichokuwa kinakusumbua utakiona kimepoteza maana yake kwako. Kwa nini kimepoteza maana yake? Kwa sababu yeye Bwana yuko hapo ndani. Kwa hiyo yeye ndo ataanza sasa kutoa yale ambayo yatokanayo na yeye. Kwa sababu yale ambayo ameniweka mimi kwenye mahangaiko siku zote ni yale ambayo ni matamanio yangu mimi, kwa sababu mimi ndio mtawala wa moyo wangu. Lakini yeye ninapompa nafasi yeye akakaa kwenye moyo huo na mimi, anakuwa mtawala wa moyo wangu. Na akiutawala moyo amenitawala pamoja na mimi. Kwa hiyo anaponitawala mimi kule ndani, atasema ndio mimi nitafanya. Yaani automatically itatokea ya kwamba utajikuta unaenda kwenye njia zake, kwa sababu sasa yeye ndio mtawala. Sasa yeye anasema mimi napajua ukaapo. Usiseme kwenye mdomo kwamba wewe ni wangu. Usiseme kwenye mdomo kwamba unanipenda. Usiseme kwenye mdomo. Napajua unapopakaa ni mahali gani, na ujua moyo wako. Na kwa sababu mimi sikae hapo, hata ukisema unanipenda, tunakutania wapi sasa? Na kituo chetu ndio hicho. Wewe una mume ama una mke? Mume huyo halali nyumbani kila siku. Kwanza mke lazima atakuwa na maswali, kwa sababu mume halali nyumbani. Na sio kwamba yuko kazini, hayuko kazini, ila haonekani nyumbani. Hayo ni maswali ambayo sasa ndio kanisa yanayo, kwa sababu anamtafuta mtu ambaye anapaswa kuwepo lakini hayupo. Kwa hiyo maswali yanakuwepo. Mtu ameokoka ana miaka mingi, lakini ana maswali mengi mpaka unashindwa kuelewa kwamba mimi sasa huu ni wokovu gani? Kwa sababu huyo mume halali nyumbani. Kwa hiyo kila siku nataka kujua analala wapi, analala wapi. Kwa hiyo wewe utaanza kukimbia kumtafuta, utaanza kumvizia, utatumia hata pesa kuweka watu. Wewe nakupa kazi ya kumfuatilia, nitakulipa hela.
Unafuatilia, unafuatilia, unafuatilia. Shida ni moja tu, kwa sababu hayuko kwenye kituo chake. Ikifika wakati huyo mume anatakiwa awe kwenye kituo chake. Kituo chake ni kipi? Ni chumbani kwenu, ndio kwenye moyo wako na yeye. Sasa inapofika wakati watu wanafunga milango waingie ndani kulala, wewe unasema una mume, mume hayupo, ndio wakati yeye anatoka anaenda, ama hayupo kabisa, unabaki na jina tu. Kwa hiyo anapokuwa yeye hayupo, basi usiku unabaki unauliza maswali tu, sasa yuko wapi? Sasa yuko na nani? Sasa sijui nini, sasa sijui nini. Unapiga simu, unapiga simu, sasa amefunga simu. Unapiga simu inaita haipokelewi. Unapiga sasa, moyo unabaki kwenye kuhangaika. Ndio mifadhaiko tulionao kanisa. Moyo umebeba mahangaiko, moyo umebeba mfadhaiko, kwa sababu yule aliyestahili kuwepo pale kwenye kituo chake hayupo, ila yeye anapajua nilipopakaa. Kwa hiyo heka heka hizo zinatengeneza mazingira ambayo sio mazuri. Sio nini? Sio mazuri. Sasa hili ni kanisa ambalo lilibeba sura fulani iliyobeba sura hiyo. Anasema ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika sana jina langu. Umeona hiyo? Nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Mungu, kanisani ndio naongoza maombi, lakini yeye anatafuta, wewe unatafuta Bwana yuko wapi, lakini kanisani unaongoza maombi. Haya, hayo maombi unaongoza na nani? Hapa nasema napajua ukaapo, maana ndio penye kiti cha enzi cha shetani. Kwamba kituo cha moyo wako kimefanyika kuwa kiti cha shetani. Umemkaribisha aweze kukaa hapo, pamoja na kwamba kanisani utaenda, pamoja na kwamba hiki na kile ambacho kinamhusu Mungu utaomba, utafanya yale yote ambayo yanayotakiwa, lakini kuna eneo ambalo haliko sawa. Asema nao walishika sana jina langu. Sasa huu wokovu ndio huo sasa tunasema walishika jina lake kwa kinywa, lakini akikutafuta uko mahali ambapo si sahihi. Hii ndio ile inayosema kwamba si kwa maneno mengi yanaweza yakadhihirisha na kuthibitisha kwamba ninaye Yesu. Ni pale mahali ambapo kituo chake kitamruhusu, yani mimi nitaruhusu kituo chake kiwe wazi kwa ajili yake aweze kukaa, na ndipo taanza kumuona yeye akiwa anatembeaje na mimi. Anasema lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Israeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai. Vivyo vile vile basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu. Tubu, maana nakuja upesi, nitafanya vita juu yako. Mimi nimeyashika yale ambayo ni mafundisho ya Balaki, mafundisho ya wa Nikolao. Kwa maana yake ni kwamba ziko tabia zinazoonekana ndani yangu ambazo hazitokani na Mungu na si za Mungu. Sasa hizo ni tabia za kaandani na nazifanya mimi, na lakini jina lake nimelishika. Sasa anasema ni tubu, manake niachane na hayo, kwa sababu hayo sasa tabia hizo ndio zinazofunga mlango wa yeye kuingia kwenye kituo chake kukaa, kwa sababu tabia hizo zinakaa ndani yangu, na zinapokaa ndani yangu hawezi kupenya, yani hawezi kupita kwenye hizo tabia ili aweze kukaa kwenye kibao cha moyo, kwa sababu ni giza na nuru na haviwezi kutangamana hata siku moja. Kwa hiyo tunaona kwamba hili ni kanisa la Pergamo, lakini ni kanisa ambalo limewekewa mfano wa majira ya kanisa la Kristo. Mafundisho ya kishetani ambaye kila mtu ndo anayataka, lakini jina la Kristo watalitaja, jina la Kristo tutalisema. Udhihirisho wa wokovu kwa nje utaonekana kwa maneno ya kinywa chetu, Na kwa mfumo na mfano labda wa kwenda kanisani, wa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini Bwana anapopenya ndani ya kanisa, anaona ana kesi na kanisa. Kwa hiyo Bwana anataka kanisa litubu. Nasema habari ya nyakati za sasa kwa mfano wa makanisa saba ambaye Yesu aliyachukulia mifano hiyo kwa sura ya kanisa ya sasa. Haya ndio yanayoendelea ndani ya kanisa leo. Na haya ndio amefanya Mungu hapendezwi na kanisa la Kristo. Kanisa lake hapendezwi kwa sababu ya yale ambayo hayafai, lakini sisi tumeyahalalisha na tukafikiri ndio yanafaa. Yanamhuzunisha Kristo sana, yanampa kusikia huzuni. Na ndio hiyo tunaosema ya kwamba anawaza naenda kumchukua nani, kwa sababu naenda kwanza, naenda kwa nani? Kanisa liko wapi? Kanisa halionekani, kwa sababu hao walijaza mafundisho hayo ndani ya kanisa, na sisi yamejaa kwenye nyakati zetu. Angalia majira yanasema nini kupitia mafundisho. Watu wanafundishwa nini? Watu wamemezeshwa nini? Watu wamepewa nini? Alafu ndio Kristo Yesu aweze kupata makao ndani ya mtu kuweza kukaa. Lakini niko kanisa la tatu. Kanisa linasema ni kanisa la Thiatira. Anasema hivi, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana, na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira. Matendo, upendo, imani na huduma na subira, mambo matano. Hayo mambo yako ndani yako wewe, haya mambo yako ndani ya kanisa, lakini hayajabeba uhalisia wake Kristo. Anasema tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Umeonyesha sana kwamba unanipenda, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Jezebel, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuhutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Anasema twamridhia Jezebel. Kila mtu anamjua Jezebeli ni nani. Ile ni roho kamili kutoka kuzimu. Na sasa hivi kwa sehemu kubwa, niseme tu kwamba kwa sehemu kubwa kanisa limeungamanishwa na roho hiyo. Na kwa nini limeungamanishwa na roho hiyo? Kwa sababu kuna vitu ambavyo havitakiwi ndani ya kanisa, lakini vimehalalishwa ndani ya kanisa. Sasa hiyo ni spirit ya Jezebel. Na hiyo roho ya Jezebel inaishi ndani ya kanisa la Kristo. Na inapoishi ndani ya kanisa la Kristo inazuilia kanisa. Jamani, hata tukaimbaje, hata tukafanyaje, hata tukafanya nini, kuna kitu kinaitwa kanuni. Kanisa linatakiwa kuishi kwenye kanuni zake mwenye wokovu wake. Hatuwezi kupokea wokovu alafu sisi tukataka kuishi. Wewe ulipelekwa lini jela alafu ukataka kuishi unavyotaka? Sasa mimi silali hapa mpaka mniletee kitanda changu kutoka nyumbani, mpaka mniletee hivi. Nani atafanya hicho? Sasa haiwezekani. Sisi tumeingizwa ndani ya wokovu, tumeingia ndani ya wokovu, alafu twataka mambo ambayo tulikuwa nayo huko Misri, twataka yaingie, tuingie nayo huku ndani ya kanisa, tuishi huko. Hatutaki kuachana nayo. Hili ni kanisa la sasa. Lakini hili lilikuwa ni kanisa hilo. Ni kanisa, ni mambo ambayo yalikuwa yanatendeka. Yaani katika uhalisia kuna aina ya maisha walikuwa wanatenda, walikuwa wanafanya, yalikuwa yanamwakilisha Jezebel, ambapo leo hii kila kitu ambacho Mungu hataki leo kinapigwa vita. Na wewe ambaye unayesema ya kwamba hii ni makosa, wanasema wewe umezidi. Kwani lazima hivi? Mungu eti niende jehanamu kwa sababu nimepaka lipstick? Ah, huyo sio Mungu huyo. Wamridhia mwanamke Jezebel. Jezebel alipoenda nani, akaambiwa anaitwa, akasema ngojeni kwanza nijipambe. Akajipamba Pamba ndio aweze kwenda kuonana na wale waliokuwa wameenda kumuona kina Yehu. Kiburi cha uzima. Nitasema ni kiburi cha uzima kwa sababu gani? Kiburi cha uzima ni kile kinachomkosoa Mungu. Mtu yeyote aliye na kiburi huwa hataki kuambiwa. Mtu yeyote aliye na kiburi huwa anadharau anayoambiwa. Na kiburi cha uzima ambacho kimezaliwa ndani ya kanisa na spiriti hii na roho hii ya Jezebeli kimekataa kuambiwa kile ambacho kinachotakiwa kufanya na Mungu. Sasa kama nimekataa kuambiwa ama kufanya kile ninachotakiwa kufanya kwa kuambiwa na Mungu, ina maana mimi nimeichukua nafasi ya Mungu na nikamchukua Mungu nikamweka chini yangu mimi. Kwa hiyo mimi ndio namuendesha Mungu katika kile ninachokitaka mimi, ndio Mungu inabidi akubaliane na mimi, kitu ambacho si sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba tayari hapa Mungu ana kesi na hawa watu, na kesi hii inaonyesha ni namna gani ambavyo hawa wamepotoka. Leo kuna kila aina ya ufuska ndani ya kanisa. Ufuska kwa maana yake ni kwamba hata mavazi ambayo tunakwenda nayo ndani ya ibada ni mavazi ya uhuni. Mavazi ambayo hayafai. Mtu anaenda anavaa nguo fupi alafu anaenda ndani ya kanisa. Ndio Jezebel huyo. Mtu wewe unaenda kwa nani? Swali linakuja. Unapoenda mbele za Mungu, unakuja kanisa, unaenda kwa nani? Lakini sasa unakuta kwamba kwa sababu ya kuja kanisani sio hiyo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuniambia kwamba nisifanye hiki kwa sababu naenda kanisani, kwa sababu sababu ya mimi kwenda kanisani, mimi nina mambo mengine naenda kutafuta. Kwa hiyo kwa sababu naenda kutafuta hayo, naweza kwenda ninavyotaka. Lakini kama naenda kwa Mungu, kanuni lazima ifuatwe. Jinsi Mungu anavyotaka lazima iwe. Jinsi Mungu anavyotaka nikae, nienende, niishi, lazima iwe hivyo. Hiyo ndiyo maana. Sasa hii ni nyakati. Kanisa la Thiatira ni nyakati. Huku ilikuwa ni kanisa la Thiatira, lakini hizi ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya kanisa kwa wakati huu. Sasa mambo yote haya ambayo yapo, sijui tumeshafika ngapi hiyo, kwamba hayo yote ni matukio ambayo yapo yanaendelea, yaliyoanza huko nyuma bado yanaendelea, na yale ambayo yanaenda yakipandiana yanaendelea, na yale ambayo yanakuja kuonekana kwa wakati wake huu bado yanaendelea. Hiyo ni kanisa la Thiatira, lakini kuna kanisa la Sardi. Kanisa la Sardi alikuwa na mambo haya. Anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, na ya kuwa una jina la kuwa hai, nao umekufa. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Kwamba kuna mambo ambayo watu wamefika mahali wakakata tamaa, wakaacha. Kuna namna ya kwenda na Mungu ambapo imeachwa, watu wakashika njia nyingine. Watu wakashika njia nyingine. Nimesema wale mitume waliendeleza kile ambacho walichopewa. Tunapozungumza kuwa na madhehebu ni sahihi kabisa, kwa sababu kuna kusajiliwa serikali na makorokoro gani. Lakini hayo yote sisi ni wakina nani? The end of the day sisi ni wakina nani? Sasa ndio tunaangalia wale mitume walienda, mwingine alikuwa mwingine alikuwa kule, lakini walibebwa na kusudi gani? Walifanya nini? Sasa leo kwa nini sisi tunatofautiana? Kwa maana yake nini? Kuna kitu tumekiacha, na hicho tulichokiacha tunatakiwa kirudi. Kwa sababu sasa kama tumesha split, tumeshaachana katika eneo fulani hilo, Yesu anakuja kumchukua nani? Si unaona sasa? Maana tunarudi kule kule kwenye dini kusema kwamba jamani, Mungu ni huyo huyo mmoja. Wewe abudu ukiangalia hivi, wewe abudu akiangalia hivi, wewe abudu akiangalia. Kwa nini Yesu alikuja kuleta wokovu kama kulikuwa na hayo? Alileta wokovu kwa sababu ndo akasema kwenye Yohana 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na hakuna mtu anafika kwa Baba isipokuwa kwa njia. Sasa njia ya Yesu ni ipi? Ndio hiyo sasa ambayo sote tunatakiwa tuingie ndani ya hiyo kanuni tutembee. Sasa hao waliambiwa kuna kitu wameacha. Na sasa tunaona ndani ya kanisa kuna kitu tumeacha, ndio maana leo kanisa linatukanwa. Kuna kitu tumeacha, ndio maana hata wale wanaotakiwa kuingia ndani ya wokovu hawaingii. Kuna kitu tumeacha ambacho kinatakiwa kionekane, ambacho sasa sisi hatukionyeshi kwa sababu hatunacho. Huyu Roho wa Mungu ambaye ndiye alitakiwa kukaa na sisi ndio atuwezeshe sisi kuishi Yale maisha ambayo tumekusudiwa, ili ndipo sasa Mungu aweze kuonekana na kudhihirika, hata watu waweze kujua kwamba hakika hapa pana Mungu, hakika huyu ni Mungu, hakika wokovu ni wa kweli. Haiwezekani tena. So kuna kitu tumeacha, na hicho tulichokiacha ndio muhimu, ndio kilicho cha muhimu. Biblia inasema kwa Warumi 8:14, hao waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa utambulisho wetu wa uwana unatokana na nini kama Roho wa Mungu amewekwa nje? Sina maana hamna. Kwa hiyo kwa sababu hamna, sisi tumekuwa kina nani? Tumefanana. Ndio maana leo ili uweze kujua kwamba mtu ameokoka, labda akwambie Bwana asifiwe. Lakini ukisema unataka identification, kutofautisha, hamna. Ukienda kwa muuza baa amefanana na mtu aliyeokoka. Kimavazi anavaa na huyu anatembea uchi na huyu anatembea uchi. Amevaa anachojua yeye mwenyewe na yule anavaa anachojua yeye mwenyewe. Ukiwasimamisha hapa wamefanana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu tumekiacha. Na hicho ambacho kimeachwa ndio Mungu ana neno na sisi, kwa sababu yeye alimwacha hapa duniani akae na sisi. Na sisi tumemtelekeza sasa. Tumemkataa. Kwa hiyo watu twaenda peke yetu, twafanya vitu peke yetu kwa jinsi yetu. Ndio maana kila mtu anaamua kufanya kile anachoona kwake ni sawa. Si sahihi. Tunatakiwa turejeshe kile ambacho tulichotakiwa kuwa nacho. Roho Mtakatifu lazima arejee ndani ya kanisa ili uhai, uvuvio na uhai wa kanisa uonekane. Imeshindikana Mungu kutambulika kwamba yeye ndiye Mungu wa kanisa. Imeshindikana Kristo kutambulika kwamba Kristo ndiye Mungu wa kanisa, kwa sababu yule ambaye aliachwa kwa ajili ya kumfunua na kumdhihirisha hayuko ndani ya kanisa, na kama hayuko ndani ya kanisa hatadhihirishwa.